Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wetu ambaye uko nasi kwa kipindi chote, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe moja kwa moja tukiwa na Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Bila shaka unabaini kabisa lipo jambo kubwa na adhimu kabisa ambalo liko mbele yako, na muda mchache kutoka sasa utakwenda kulifahamu, lakini kama ilivyo ada na kawaida ni muda maalumu kabisa kwa ajili ya kupeleka salamu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kutazama, je, lipo jambo gani ambalo bila shaka wewe ambao umekuwa ni familia yetu unatufuatilia kwa muda wote, nini unaweza kufanya na ili jambo lina tija kiasi gani katika maisha yako, kadhalika na jamii kwa ujumla, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, unaona moja kwa moja sasa kama tayari Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali yuko na afya tele, na lengo kubwa ni kutufikishia yale mazito mazito na makubwa makubwa ambayo bila shaka utakwenda kustafidi nayo kwa muda mchache kutoka sasa. Na mimi kama ilivyo kawaida huwa napenda sana kuchokoza baadhi ya mambo ili tuweze kunufaika mimi pamoja nawe ambaye unaye tufuatilia. Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, ila sisi tuna majanga ambayo yanatukuta katika majumba yetu na haswa katika mitaa na baadhi ya watu ambao tunaokaa nao.
Yalla yalla. Sahih, naam.
Huko mitaani tuna watu ambao ni vikwazo sana kuwepo. Wakati mwingine unakuwa ni jirani yako, ni jirani mbaya au jirani ambaye hafai kuwepo maeneo hayo, lakini kajenga nyumba yake, anamiliki kila kitu, ni cha kwake.
Sahih. Ndiyo.
Tunataka sasa tutumie fursa hii tuweze kumhamisha huyu jirani mbaya ambaye yupo ndani ya mtaa wetu.
Naam. Sahih.
Nini kifanyike ili tuweze kumuondosha na mtaa au nyumba zetu zibaki zikiwa salama kabisa, mtu huyu akiwa hayupo?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ni kweli tumekuwa wakati fulani tunaishi na watu ambao ni hatari sana, maadui, madhalim, watu wabaya, lakini na tunaona kabisa ya kwamba watu hawa kama watahama katika maeneo yetu, amani, salama na utulivu vitapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yalla yalla. Naam. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hili ni jambo ambalo lipo sana mitaani.
Naam.
Lakini sasa mtu atahamaje wakati nyumba kajenga mwenyewe kwa pesa yake? Maisha anayoyaendesha ndani ya nyumba hiyo ni ya kwake mwenyewe kwa pesa zake.
Naam.
Sasa unawezaje kumhamisha mtu huyu ili mtaa ubaki salama au watu wawe salama katika maeneo husika? Hili ndio jambo la msingi. Kimaarifa sisi tunasema idha aradta an tanqula dhaliman, pindi ambapo utapotaka kumhamisha mtu aliye dhalim, unataka ahame aende akafanye maisha katika maeneo mengine, tena min darihi, katika nyumba yake anayoimiliki yeye mwenyewe. Jambo la kwanza, faktubil idmara, inatakiwa uandike idhmar. Tukizungumza idhmar, maana yake Tunazungumza ni maneno yanayoweza kuzaliwa kutokana na nia unayoikusudia kwa mtu yule, ili aondoke na kuhama maeneo husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, aende mahala pengine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mengi. Allahu akbar. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hii idmar unaiandikaje? Kuna maalumati yake, nitakuja kufanya uchambuzi summary nzuri kabisa, ili watu waweze kufahamu nini ndiyo nini, kwa sababu ilmu zingine huwa haziwekwi wazi dhahiri kutokana na aina ya watu ambao tulikuwa nao katika zama za sasa.
Naam.
Lazima umtazame kwanza, mtu huyu anafaa kupewa ilmu hiyo? Je, mtu huyu anafaa ana uwezo wa kuhimili? Isiwe ni mtu ambaye umemkabidhi bunduki basi kazi yake anapiga piga ovyo ovyo tu.
Bila mwelekeo.
Bila mwelekeo. Lazima kwanza apewe taaluma na maalumati bora ili awe ni mtu anafanya vitu kwa ufasaha wa hali ya juu. Pale panapohitajika ndipo pafanyike jambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Kwa hiyo utaandika hizi idmar fi inain, katika chombo safi.
Naam.
Kwa chombo andika zile idmar zinazokwenda sambamba na nani? Na yule dhalim au yule mtu mbaya ambaye wewe unataka ahame katika maeneo ambayo wewe unataka ahame.
Naam. Au naam.
Thumma khudhuhu, kisha baada ya hapo utachukua khardali, yani habatul khardali, zile punje za khardali utachukua kwa kiasi cha hisabu ya idhimari iliyotokana na mtu yule ambaye wewe unataka ahame.
Naam. Ahame
Je, hisabu yake ni ngapi? Ikiwa hisabu zake ni 45, basi na punje za khardali ziwe 45.
45.
Ikiwa hisabu ya idmari ni 50 au ni 200, 300, basi na punje za khardali ziwe kwa hisabu ya idmari ya yule ambaye wewe unataka kumhamisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Khardal.
Kisha baada ya hapo wadaaha fihi, kisha utaweka zile khardali mule katika chombo kile ambacho kina maji sasa, ambacho uliandika idhmar, kisha ukaifuta ile idhmar kwa kuweka maji, kisha ukachukua punje za khardal zinazokwenda sambamba na hisabu ya idhmar ya mtu yule ambaye wewe unataka kumhamisha, unaziweka mle ndani ya chombo. Kisha baada ya hapo thumma taqra'ul qasam, kisha utasoma sasa alqasamu Sulaimania.
Naam.
Kasamu Sulaimania ndio ile ambayo alikuwa akiitumia Nabii Suleiman bin Daudi kuwatuliza na kuwafanya wale majini walio wakorofi wale watulie na kazi ziendelee biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Korofi. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hiyo kasamu Sulaimania nayo unaisoma kwa hisabu gani? Kwa hisabu ya idhimari iliyotokana na yule mtu ambaye unataka kumuhamisha katika maeneo husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nitakuja kutoa mifano katika episodi ijayo.
Inshallah.
Kisha baada ya hapo utasoma suratu Zalzala. Hii suratu Zalzala utaisoma kwa hisabu ya mara mbili ya idhmari ya mtu ambaye wewe unataka ahame. Ikiwa kama idhmari yake ni namba 45, basi Zalzala itasomwa mara 90. Ikiwa kama ni 50, Zalzala itasomwa mara 100.
100.
Wa halumma jarra, na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa sio kujisomea somea tu.
Naam.
Najua kuna baadhi ya watu huwa wako hivi, yeye anatazama katika kitabu, anakuta kitabu imeandikwa ukitaka kumhamisha dhalim utasoma suratu Zalzala 100, na yeye anakopi vile vile bila kujua kama huyu mwandishi alichoandika ni mifano, amekuwekea wewe mfano sasa ambapo inatakiwa, yani amekutengenezea ramani.
Yalilivyo
Katika ile ramani manake jengo ujenge we mwenyewe, ndio utaratibu ambao ulifanyika biidhnillah subhanahu.
mwenyewe
Sasa mtu anachukua vile vile ilivyo Zalzala 100 anasoma 100. Zalzala haiwezi kusomwa 100. Zalzala ni mudhaafu ya namba ya idmar. Yani itakwenda kutokana na namba ya idmar. Kama idmari ni 45, basi zilzala itakuwa 90.
90. Naam.
Lakini kama idmari ni 50, zilzala itakuwa 100.
100.
Wa halumma jara, na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa kasamu Suleimani, hiyo ndo nataka niwaeleze sasa.
Naam.
Unajua al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tumewahi kusoma katika darsa zilizopita, kuna mambo makubwa sana yanaweza kupatikana katika al-kalimat, maneno.
Yallah. Naam.
Ukitaka kujua kama maneno yanaumba, maneno yanaadhibu, maneno yanaacha huru. Hapo tu katika Jamhuri ya Kongo alipita rais mmoja alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko Ngbendu Kuku wa Zebanga, yule bwana mkubwa.
Naam.
Bwana mkubwa huyu wakati wake kulikuwa kuna mtu mmoja, yeye ni mwimba mziki, alikuwa anaitwa Franco nafikiri, kama sijakosea ni Franco, ndiye ni katika kizazi hicho kina Franco.
Naam.
Yule bwana mkubwa alitoa kibao cha mziki kikimkanyaga sana rais, ikionekana kwamba rais hafanyi lolote, mambo nchi imekuwa ngumu, maisha yamekuwa mabaya, watu wanauawa, na yeye yupo hana anachokifanya katika hali za namna hiyo. Basi kilichotokea pale rais ni kumkamata yule na kumtia jela. Naona twende vizuri hapa. Maana yake kilichomfanya Franco kwenda jela ni nini? Ni maneno aliyoyazungumza dhidi ya rais.
Maneno.
Kisha baada ya hapo huyu Franco akapeleka ujumbe kwa rais ya kwamba bana, naomba unisamehe, nitatengeneza kibao kingine kizuri sana cha kukusifia. Basi akatengeneza mziki mmoja maridhawa sana wa kumsifia Mobutu. Mobutu akamtoa jela.
Jela.
Manake maneno yamempeleka mtu jela na maneno hayo hayo yamemtoa mtu jela.
Jela yamemtoa jela.
Maana yake yale ya kwanza yamempeleka mtu jela yana taqatun ambayo ni nini?
Salbia.
Salbia.
Allahu akbar.
Na haya yaliyomtoa jela yana taqatun ijabia.
Ijabia.
Kwa hiyo lazima ujue ijab ni wakati gani inakuwa ijab na salbi ni wakati gani inakuwa salbi, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Inakuwa
Sasa hizi hii Alqasamu Suleimani ina salbi wakati huo. Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo wa herufi zake. Utazisikia hapa namna zinavyotamkwa. Zile herufi zinatengeneza salbi, taqatu salbia, ambayo bila shaka huyu mtu lazima ahame tawaan wa karaha, akitaka atahama, hakutaka atahama biidhnillah.
wakaraha. Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji, nadhani unaona sana namna gani ambavyo hili jambo linavyokwenda.
Naam,
Unapotaka kumhamisha dhalim, taratibu zipo, lakini idhmar ndio kitu kikubwa ambacho bila shaka kupitia hizo unaweza kufikia katika yale mazuri na malengo unayoyakusudia hasa ya kumhamisha dhalim. Na hapa ndipo kwenye mambo makubwa kabisa ambayo bila shaka tunakwenda kuyatazama muda mchache kutoka sasa, tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, alafu tutatazama sasa nini sasa kipi kinatakiwa kifanyike. Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, kabla ya kuendelea hapa nalo neno kidogo naomba niseme.
yalla, sahih.
Kama namna ulivyotueleza, watu wengi wanatumia vitabu mifano ndo wanahisi ndio jambo lenyewe, na ukifanya hivyo mara nyingi mtu anasema tufanya na hamna kitu, na kweli haiwi vile tunavyotaka.
Lenyewe. Sahih.
Lakini tumekaririshwa kwamba kuna watu ambao wao wanasema tu utasoma Lam Nashraha 300, utasoma pia adui atahama, lakini pia tutasoma labda anasema zilzala 70 adui atahama.
Adui atahama. Adui atahama.
Sasa hii inakuwaje? Ni kubahatisha na utaratibu unakuwa ni kimaarifa au inakuwaje hapa?
Yaani mimi hata siiti kubahatisha, anasema ni kutojua kabisa. Maana kubahatisha inawezekana ukawa unapita pita angalau utaweza ukadondokea mahala, lakini huku ni kutojua kabisa. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Anfal aya ya 60, anasema wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, yani maadui namna walivyo lazima nyewe mjipange kwa nguvu zaidi ya kwenda kushambulia na kuona. Sasa nguvu huwezi kusema tu alam nashraha laka sadrak wa wada'na anka wizrak, alam nashrah 70 eti ndio nguvu ya kupambana na adui. Atakudhuru kabisa kabisa, atakudhuru. Yaani kinachotakiwa ni wewe kumweka adui kwenye target, alafu piga kichwani, maliza kazi. Ndio maana yake jinsi anavyotakiwa katika hali za namna hiyo.
Naam.
Sasa ile Alqasamu Suleimani, sikiliza maneno yanavyotengeneza taka yenye salbi ili uone sasa mambo jinsi yalivyo, alafu tutakwambia pia Alqasamu Suleimani yenye inayotengeneza ijabu.
Salbi. Ija.
Hapo ndio utaweza kuona maajabu ya hivi vitu. Yaani maneno haya yana hatari sana.
Allahu akbar. Naam.
Ndio maana nyinyi mmesoma balagha, mnajua katika aksamul fushi zile fasaha kwamba kuna maneno ambayo yanakuwa ni gharabatul istimal.
Naam. Gharabu istimal. Allahu akbar.
Na maneno yanapokuwa gharabatul istimal yamegawanywa pia katika kugawanyika pia katika ile migawanyo yake tunaona kuna maneno mengine yametoka nje ya kanuni, kuna maneno mengine ni mazito tu katika utamkwaji wake, na mengine anakaraisha kusikika kwake katika hali.
Istimal. Ya kanuni. Nito katika utamkaji. Naam.
Sasa sikiliza maneno alafu angalia taka iliyotengenezwa hapa biidhnillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hii ndio kasam sasa Suleimani, ambayo bila shaka biidhnillah itasomwa kwa hisabu ya idhimari ya dhalim ambaye au mtu mbaya ambaye tunataka Hapo alipo ahame, aende mahala pengine, awaache watu wa maeneo hayo wabaki salama, ikiwa ni kazini, ikiwa ni mahala gani, toka tu, waache watu wakae salama, kazi zao ziendelee kwa uzuri.
Naam.
Nasema bismillahir rahmanir rahim, rabbu Jibrila wa Mikail, ahin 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 ahin. Hizi zinatajwa kutokana na mfumo wa idmar ya yule mtu namna alivyo, inafanywa anasiri, alafu ndio unaweza kupata zile ahin. Inatakiwa ziwe ngapi? Zinapotamkwa ahin zinatengeneza taqatun salbia, zinatengeneza magnetic ambayo yenye mfumo wa salbi wa kumfanya yule mtu mahala alipo aweze kuondoka, kwa sababu mfumo wa umeme wake, haya maneno ni mkali katika hali za namna hiyo. Ahaya sharahaya ahaya haya namahaya adunaya asbauti ali shadaya shal ajasi shal yaqushin tal taikashin tat kalyushin mahlushakhin nahmashin hamyushin yath haithin shanahishin mar tatkailushin nafqahushin ghayuthan nafghalathawthin. Ma a'zama hadha alkalam, ma a'zama sultan Allah, ihtariq man asa asma Allah bin nari almuqada, is'aqu bihim arrajif walfaza'u shadid warrawu alazim waladhabu alalim. Hizi ndio zinaitwa Alqasamu Sulaimani, na hii imekaa katika mfumo wa taqatu salbia.
Salbi.
Kwa hiyo tukitaka ahame lazima tutengeneze taqatu salbia. Hii sasa, haya maneno kwa kanuni jinsi yalivyo yatakuwa yakirejea katika vitu vinavyoitwa alhala. Hala ni nini? Ni magnetic ya umeme ambayo inatembea na kila mwanadamu mahala alipo.
Naam.
Sasa haya maneno yanatengeneza taka hiyo. Ukitaka kujua hapo maneno yanatengeneza taka salbi, yani umeme wenye kuleta athari.
Naam.
Wewe zungumza ovyo ovyo tu alafu utaona kinachokutokea ni nini. Na ukitaka kujua kuna maneno ambayo yanatengeneza ijabu, zungumza yaliyo mazuri alafu utaona mambo jinsi yanavyokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mambo yanavyokwenda.
Kwa hiyo hata unapoambiwa isome Qur'ani kwa ajili ya kuondosha madhara ya aina mbalimbali, swali ni moja, ni vile tunavyosoma wakati tunaposwalisha, ni vile tunavyosoma wakati tunapokuwa katika hitima, ni vile tunaposoma wakati tunapokuwa juu ya membar tunahutubu.
Naam. Naam.
Maana yake kila yani ukitazama Qur'ani inavyosomwa katika mauidha ni tofauti na namna inavyosoma wakati wa kuswalisha.
Naam.
Uwezi ukakaa pale a'udhu billahi minash shaitani rajim ndio unatoa mawaidha hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu wote, wakati hicho ni kisomo cha kufanyaje, cha kuswalishia.
Allahu akbar. Cha kuswalishia.
Wewe ndio unatolea mawaidha.
Naam.
Wewe vipi? Yaani inaonekana kabisa yani wewe hujielewi, yani umechukua chakula unakileta huku. Na mfumo wa Qur'ani katika masala ya tibi au masala ya kumpelekea mtu balaa ahangaike nalo au kumnusuru kutokana na balaa, zipo njia zake. Lazima kuna vitu vinakuwa vinaingia katikati biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, na swali kidogo.
Yalla.
Tunaona kwamba yapo maneno ambayo yanatengeneza salbia, lakini pia yapo maneno ambayo yanatengeneza ijabia.
Naam. Sahih. Ijab.
Sasa swali langu ni moja, katika namna ambavyo kumhamisha adui, tunaona kuna sura ambayo inabidi isomwe kwa idadi ya idhmar za yule ambaye ni adui. Tumeona kwamba Zalzala isomwe kwa idadi ile.
Sahih. Sahih.
Sasa kuna mahusiano gani baina ya hii Zalzala na ya Qasamu Suleimani?
Sahihi, kuna mahusiano makubwa sana. Ukitazama katika Suratu Zalzala imebeba vitu vinavyoitwa, yani kuna vitu ambavyo vinavyoitwa yani al-aharufu naria.
Naam.
Yani harufu naria zimetawala kwa kiwango kikubwa sana katika Suratu Zalzala. Na ukitazama Alqasamu Suleimania asilimia 99.9 ni ahrufu annaria. Kwa hali ya namna hii kuna muwafaka baina alqasami Sulaimani fi al-salbia wa baina zalzalati fi salbia. Kwa hali ya namna hiyo tunayetaka ahame atahama tawan wa karaha, akitaka atahama, asipotaka atahama.
Wakaraha atahama.
Mimi wanaonea huruma sana wale watu, mtu anakwambia labda akakufanyia jambo afu anakwambia fanya tutaona. Wewe unasema hayo maneno kwa mtu ambaye ajui tu au ambaye anakupotezea tu, anaamua tu aachane na wewe, lakini akiamua kufanya ni hatari.
Achana naye.
Yaani huo ndio ukweli jinsi ulivyo. Akiamua kufanya ni hatari.
Kuna maneno mazito sana Al-Imamu Shafi'i takuja kuyasema katika episode ijayo, kwa sababu muda wetu umetukimbia sana inshallah.
Inshallah. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, unaona sasa namna ambavyo mambo makubwa yanavyokuwa. Ndugu yangu, we ambaye ni jeuri na kibri katika mitaa, acha hayo maneno. Hili jambo sio la kitoto. Maana yake mtu akiamua kukuhamisha ni dakika 10 tu zinatosha we kuwa haupo, na sio kuwa haupo tu, hadi nyumba yako yenyewe utaikimbia na utaisahau kujua kama kuna kitu, kwa kama kuna nyumba uliiacha huku. Hili ni jambo sio la kawaida. Kwa hivyo ndugu yangu, nikwambie tu ambaye tufuatilia muda huu ni kwamba hizi ni rasharasha na ndio kwanza jambo limeanza. Namna gani unaweza ukamuhamisha yule dhalim na adui mtaani ambapo unapoishi, ili mambo yaweze kuwa safi na hali itawale salama na amani maeneo yako. Basi utaratibu ni huu ambao tumeuanza sasa. Vipi unaweza kufanya? Basi na ikiwa unaye mtu wa namna hii, bila shaka kanuni ni ile ile. Ukitaka kumshughulisha mtu hautakwepa gharama. Utaratibu uko pale pale kwamba ukiona una mtu ambaye unataka kumhamisha, uwezekano upo kwa dakika chache tu, isipokuwa lazima taratibu zake zifuatwe kama namna inavyotakiwa. Mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa, na biidhnillah kheri nyingi zitapatikana. Mimi nikuage na nikualike, nikwambie tena, endelea kuwa nasi hapa hapa kwa ajili ya kupata mwendelezo wa episode zijazo, namna gani hizi idhmari zitaweza kutumika na namna gani hizi Qasam Suleiman zitaweza kutumika, na pia salbi na ijabi inatengenezwa katika hali namna gani, mambo yawe ni mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikuage nikwambie, endelea kuwa nasi hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwani TV, ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwani Online TV.